Hi guys. So Instagram is stressing me the F out. But tutashinda. Anyway, naomba kila mtu ajiandae kwamba akaunti yangu ya Instagram muda wote itapotea. Naomba isilete confusion yoyote. Naomba watu wasianze kuhangaika sijui ni jamani itakuwaje. Yaani tusipoteane. Hii akaunti muda wote inapotea. Lakini tayari tumeshasema tarehe 29 nchi inakombolewa. Tarehe 29 kila Mtanzania, kama wewe ni Mtanzania, wewe ni mzalendo unaipenda nchi, tarehe 29 saa 12 asubuhi utakuwa barabarani kuiokoa Tanzania na hawa majangili. Ndugu zangu, kila kitu wanabeba, kila kitu wanakomba, rasilimali wanazichimba, kila kitu, bandari wametoa. Ndugu zangu, airport ya Kia inaenda kwa Oman, iko kwenye process, na one of the reasons ni wanyama wale, na pia pale around Kia pale ndio kwenye Tanzanite, around pale kuna Tanzanite. So yani tunaenda kupoteza rasilimali zote za nchi tusipoondoa watu. Gen Z, watoto wenu hawatokuta kitu. Kingine ambacho nataka kukiongelea ni nyinyi ambao mnanitafuta all the time, mnaniambia sijui zile kazi dada Mange kweli zilikuwa feki, ile website haifanyi kazi, kila tukiingia website ina error. Guys, hivi ni kwamba hamjui mchezo mnaochezewa. Nishawaambieni hakuna kazi hapo, anawaweka tu busy. Hiyo website ataifungua tarehe 28 usiku, itafunguliwa, itakuwa sawa. Anachotaka ni tarehe 29 wote Gen Z muwe ndani mna apply hizi kazi, ndio anachokitaka. Kwa hiyo tarehe 29 itafanya kazi ili msiandamane, mkae ndani mna apply, kwa sababu tarehe 29 ndio kawaambieni ndio siku ya mwisho ya kuapply. Kwa hiyo ndio akili waliotumia kwamba haya majinga ni maskini, hayana kitu. Tukiambia tarehe 29 ndio deadline, siku ya mwisho ya kuapply, na tukafungua siku hiyo, yote hataenda kuandamana, yatakaa ndani yana apply. Guys, kama hizi kazi zipo tutazikuta baada ya maandamano. Mimi dada yenu nitamwambia yoyote ambaye atakuwa ndo ameshika nchi baada ya, nitamwambia tunaomba hizi kazi kama zipo zitangazwe upya. Kwa hiyo tarehe 29 usikae ndani una apply kazi, ndugu yangu. Hii ndio plan walionayo.